Ndugu zangu wa Tanzania, shemeji zangu, wajomba zangu, kwa kweli nimeona ni vyema niweze kuliweka hili swala sawa. Mimi nimeangalia kwa social media kitendo nachokifanya kijana mwenzangu amefanya si kitendo kizuri. Goodluck kuchukua gari ambayo umepewa zawadi na mtumishi wa Mungu kuliteketeza, kwa kweli hiki ni kitendo ambacho ni cha kukosa nidhamu na cha upuzi na ujinga ambao hauna kikomo, kwa sababu Goodluck, kana kwamba ungeona kuwa hiyo gari maybe kuna maswala fulani ambayo umeona si mazuri kwa kupitia zawadi uliopewa ya gari na nabii mkuu, ungefanya kitendo na ungetumia kitendo cha busara cha kuchukua hilo gari na kumrudishia mwenye nalo, hapo tungekuona ni mtu umekomaa kiakili. Lakini ndugu yangu, mimi nataka kuambia na nataka kuambia vijana wenzangu, ni matajiri wengi tulionao kwa hii dunia wenye roho ya kusaidia. Ni watumishi wachache tulionao ambao ni watumishi wakubwa, watumishi ambao wana uwezo wa kuweza kusaidia jamii, lakini hawana hiyo roho ya kutoa. Kumuona Jodev mtumishi wa Mungu anaweza toa gari na zawadi nyingi anachosaidia bariki nazo watu. Kijana uje kuchukua gari uliyopewa zawadi kuichoma, kwa kweli hicho ni kitendo ambacho ni kibaya, na mimi nataka kuambia Goodluck, kuchoma gari sio mwanzo au sio hapo sasa ndio utabarikiwa zaidi, au sasa hapo ndoto zako na malengo yako yatatimia. My friend, unaenda kukutana na ugumu wa maisha ndio ujue nini maana ya ubinadamu. Sasa wewe leo hii unajifanya mtakatifu sana kushinda Jodefu, unajifanya mtakatifu sana kushinda nabii mkuu, unachoma gari aliyekupea. Hatujawahi kuona wewe ukibariki hata vijana wa chini, hata chokora, hata chakula peke yake ukishiriki na jamii za vijana au jamii ndogo ndogo ambazo hazijiwezi. Kama hatujawahi kuona ukibariki wengine, kwa nini uende kuchoma gari uliobarikiwa? Si ungemrudishia mwenye nalo? Kuna mwingine angebarikiwa na hilo gari lingekuwa na baraka kwake. Kwa kweli huu ni unafiki. Mimi nataka kuambia vijana wenzangu, tukienda hii njia utapata mtu ana uwezo wa kusaidia na ana nia anaweza saidia, lakini kulingana na hivi vitendo ambavyo Goodluck ameonyesha, kwa kweli mtu atakuwa na uwezo wa kusaidia na akosa kusaidia. Na huu ni ujinga, na huu unafanya watu wengi wanashindwa kusaidiwa. Yaani kwa hii njia na hiki kitendo ambacho Goodluck amefanya, huu ni ujinga na tusikubali kama jamii. Mimi ni kijana wa Kenya, Emmanuel Mwita. Mamangu ametoka Tanzania, mke wangu ni Mtanzania. Watanzania ni ndugu zangu mimi. Kwa kweli kitendo ambacho kijana amefanya kuchoma Mercedes, gari ya pesa nyingi, mtu kuchukua zaidi ya milioni 30, amejitolea, amejinyima, kuna vitu vingi angefanya, amekubariki. Alafu leo hii hiyo gari umebarikiwa tangu 2021, umeitumia kwa miaka 3. Si kama ulikuwa umeona sasa umefika maybe umeshajikusanya, una uwezo wa kununua gari yako, ungechukua hii ukamrudishia mwenye nayo, ukamwambia mimi naona nabii, hii gari ulionipa maybe naona limenifungia mambo yangu kulingana na imani zako, umrudishie mwenye nalo. Kama ni ubao umrudie. Sasa utaendaje kuchoma gari mtu amekupea zawadi? Goodluck, mimi nakwambia hivi, huo ni ujinga. Na mimi nawaambia vijana wenzangu tujaribu kuwa watu wa kuwa na shukurani. Hii kitendo ambacho huyu kijana amefanya ni kitendo cha kijinga sana, ambacho mimi siwezi nikakubali nacho kama Emmanuel Mwita. Tuna watu wachache sana wenye roho ya kusaidia.
Vijana wengi wanaumia, wanateseka, wanapitia mapito magumu kwa sababu hakuna watu wa kuwashika mkono na mtu anaweza wabariki. Leo hii kijana amebarikiwa, anachukua gari kwenda kuchoma. Sangerudishie mwenye gari. Kwa kweli Goodluck, hicho kitendo mimi na kirani, na nakwambia hivi, utaisha hata kuliko hapo ulipo. Siku hiyo gari ndio ilikuwa imekufungia baraka zako. Ndio sasa unaenda kuisha. Kwa sababu umeonyesha hauna nidhamu na hauna ubinadamu ndani yako na hauna uungu ndani yako. Roho ya Mungu ingekuongoza, ungerudishia nabii mkuu hiyo gari. Kwa kweli hicho kitendo mimi sikubali nacho na siwezi kubaliana nacho, na mimi nakwambia hivi, Goodluck, umefanya kitendo kibaya kuchoma gari uliyobarikiwa na mtumishi wa Mungu kwa kujidai hapo. Sasa tunataka kutuamisha kwa sasa wewe ni mtakatifu sana kushinda Jodefu. Wewe ni mtakatifu sana kushinda nabii mkuu. Hatujaona sasa na utakatifu wako huo ukibariki wengine. Tunataka tuone sasa umechoma Mercedes. Tunataka tuone ukichukua Range Rover ukibariki wengine na huo utakatifu wako. Au tuone sasa ukitembea na Range Rover kwa sababu umebarikiwa. My friend, huu utapeli ndo mtaacha. Na kuna watumishi wa Mungu matapeli, mnafanyaga vitendo vya unyama ambao sasa mnajificha nyuma ya mtoto kumsupport eti amefanya kitendo cha maana. Hakuna kitendo cha maana Goodluck amefanya, ile huo ni ufara na ujinga ndani yake ambao kama jamii tunatakiwa tuukemee. Ndo mtu akiwa na kitu ana roho ya kusaidia asaidie, lakini tukishabikia ujinga, kuna mtu hata jirani yako atakuwa na kitu atashindwa kukusaidia kwa sababu ya ujinga.